Ufunguzi wa mashindano ya elimu bila malipo kwa ngazi ya mkoa wa vyuo vya amali 2024 uliofanyika katika viwanja vya Mao Zedong. Mashindano hayo yalifunguliwa rasmi na Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Hamis Abdallah Saidi, ambaye alitoa pongezi kwa wote waliofanikisha kuandaa kwa mashindano hayo, lakini pia aliwasisitiza vijana kuendelea kutumia fursa hiyo ya elimu ya amali katika kujiendeleza kimaisha na kujiajiri.
Kwanza kuwapongeza sana wakuu wa vyuo hasa wale kutoka sekta binafsi na pamoja na vya serikali kwa kuonyesha utayari wenu kwenye mashindano haya. Hongereni sana. Lakini vile vile nawapongeza kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuwaandaa vijana hawa walioko mbele yetu na wengine ambao hawakuja hapa kupata ujuzi na weledi ambao utawasaidia wao wenyewe kujiajiri au kuajiriwa kwenye sekta binafsi au sekta ya serikali. Hongereni sana. Tamko la serikali ni kwamba tutaendelea kuwapa mashirikiano kwa kadri hali inavyoruhusu. Lengo letu hawa vijana wapate elimu ya amali ambayo itasaidia kujiajiri au kuajiriwa.
Naye mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar, Dr. Bakari Ali Silima, amewataka wakuu wa vyuo vya amali kuunda timu ya taifa ya mafunzo ya amali itakayojumuisha vyuo vyote na kuendelea kuingia katika mashindano mbalimbali ya kitaifa.
Lakini bado narejea na lile ombi langu nililolitoa mwaka jana. Tunapaswa kuunda timu ya taifa ya mafunzo ya amali itakayoshirikisha vyuo vyote. Bado sijakata tamaa. Naamini kwamba labda baada ya mashindano haya wale makocha wasimamizi tuwe na mwelekeo kuona kwamba wachezaji wepi wanaweza wakaunda hiyo timu, na baada ya mashindano haya kumalizika, ile timu sasa tuweze kuishirikisha katika mashindano tofauti ya kitaifa. Utasikia taasisi nyingi zinashiriki, lakini sisi mafunzo ya amali bado hatujajitokeza kule. Kwa hivyo mashindano haya yawe ni ufunguo wa sisi kuweza kujitokeza kushiriki katika mashindano mengine zaidi, tusiishie hapa.
Vile vile mwenyekiti wa kamati ya michezo ndugu Nasor Abu Abrahman ameeleza hamasa iliyopatikana kwa kuundwa kwa mashindano hayo ya elimu bila malipo kwa ngazi ya mkoa wa vyuo vya amali na namna itakavyoleta manufaa kwa vijana hao.
Mashindano haya kwa upande wa vijana wamehamasika kwa sababu vijana mara nyingi wanapenda michaka michaka namna hivi ya michezo na vitu vingine. Kwa hiyo wanapoona wenzi wao tayari wako na ligi namna hivi, kwa sababu wao wanajiunga katika vyuo hivi ili kufaidika katika yale mafunzo kwanza ya amali, lakini vile vile kupata kuonesha vipaji vyao katika masuala ya michezo. Na michezo hii tu si mpira kama ambavyo tunaona hapa, lakini tuko na michezo mingine ambayo tunashiriki kwa upande wa vyuo katika zile shamra shamra ya elimu bila malipo. Mashindano haya hayaishii hapa kwa sababu wale wadau hasa hasa wa mipira katika nchi yetu tayari na wao wanakuwa wanakuja katika viwanja vyetu na kuangalia ni nani ambao wao wanamfaa, ni nani ambaye ana juhudi, ni nani ambaye yeye yuko vizuri katika kujitahidi kuweza kuonesha kile kipaji chake, na pale sisi tunaona tayari tunatoa vijana wetu kwa ajili ya kwenda kujiunga na timu kubwa katika ligi ambazo zinaendeshwa katika nchi yetu.
Na ufunguzi huo umeenda sambamba na kandanda iliyowakutanisha vijana wa Makunduchi VTC dhidi ya ICPS, na mtanange huo ukatamatika kwa draw ya 3-3 kutoka kwa timu zote. Lakini pia vijana hao walikuwa na yao ya kusema. Ndugu Salum Ali Majaliwa ambaye ni captain wa timu ya Makunduchi VTC alikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Salum Ali Majaliwa, ni kapteni wa timu ya chuo cha Makunduchi ya mafunzo ya amali Zanzibar. Kwanza hamasa naweza kusema ni nzuri, na niwapongeze viongozi au wakubwa wote ambao wameandaa mashindano haya, wameandaa jumuiya hii ya michezo kama hii ya vyuo vya mafunzo ya amali Zanzibar, na nizidi kuwapa hamasa tu, wazidi kutushawishi au kutupa motisha vijana, kwa sababu vijana wengi sasa hivi tunakosa ajira mara kwa mara, kwa sababu ajira zipo tabu sana sasa hivi kuzipata. Kwa hiyo mtu kama atapata nafasi ya kujiunga katika chuo chochote, kapata nafasi, kasikia kuna tangazo pengine kuna chuo fulani kimeanzishwa, basi anaweza kujikokota mwenyewe kuambia wazazi wake, akaanzisha utaratibu wa kusoma kwenye mafunzo ya amali kwa ajili ya kupata ujuzi wake maalum na kujiendesha yeye katika maisha yake ya baadaye.
Na kwa upande wake captain wa ICPS Suleiman Khalfan Salum naye anaeleza namna walivyohamasika kwa ufunguzi wa mashindano hayo.
Kwa majina naitwa Suleiman Khalfan Suleiman, ni mwanafunzi wa ICPS. La mwanzo kwanza nitoe pongezi kwa mashindano kuanzishwa, kwa sababu naamini kuna mashindano ukiacha haya, kuna mashindano ya dhaifu yale baadhi ya vyuo hayashiriki, kama baadhi ya vyuo vyenye VETA hayashiriki. Kwa hiyo naamini hapa wengine wanapata ile chance ya kushiriki na kuonekana vipaji vyao na watu wanaweza wakafikia ndoto zao. Huu ni mwendelezo na mimi nimefurahi sana kwa sababu naamini kuna watu wanatutizama, kuna watu wanaangalia vipaji na kuna wenzetu ambao watahamasika, wale wapenda mpira kuja kujiunga katika vyuo vyetu na kuweza kupata wanafunzi wenye ujuzi, na tuliokuwa hatuna kazi nje tutapata angalau kujiajiri wenyewe.
Nikiripoti kutoka ASAM Online TV ni mimi Rehema Shaibu, Raybela.